Ras Squad mnasikilizwa hadi Kenya ndugu yangu.
Yaani sio Kenya tu brother. Kwa mfano kama sasa hivi brother KM Ali, yule brother yetu kutoka ambaye ndio mtu anatusupport sasa hivi kuliko watu, yani kuliko asilimia kubwa sasa hivi ndio anatusupport sasa hivi. Ni brother mmoja kutoka Washington DC. Ndio anatusupport sasa hivi, ndio tunaifanya naye harakati hata naye sasa hivi ndio atupata mzuka, ndio kama unakumbuka nilikwambia sasa hivi tuna mpango hata kuwa na bendi. Ndio mtu ambaye anafikiria Ras Squad hata iwe na bendi sasa hivi tunawaza kuwa na vyombo. Anawaza kututafutia vyombo. Jana nilikuwa naye akasema kuna mahali kashakutana na vyombo, baadhi ya vyombo. Nilimwongea baadhi ya media pia, nilifanya interview baadhi ya media, nikaongea sana nikasema jamani, kwa yoyote mwenye vyombo chochote cha mziki, iwe ni keyboard, kinanda kile, bass guitar, rhythm, drums, atulink kama Ras Squad hapa tunaweza kufanya naye mission kama atumii. Sisi tunahitaji sana.
Yeah.
Ndio tuliweza kufanya hiyo interview, lakini brother nimekutana naye jana akasema kuna mahali kapata kidogo tunaweza pata drums na bass guitar.
Yeah.
So it means soon, yani mwaka unavyoanza, mwakani utavoanza itakuwa ni vibe. Alafu na brother pia ana mpango wa kutufikisha mbali pia, kutokana pia anaelewa tunahitaji nini.
Yeah.
Sababu inahitaji mtu ambaye anahitaji kuelewa pia tunahitaji nini. Kwa sababu wote unawasikia pia wamefika mbali kwenye reggae kama Tanzania hapa. Kuna baadhi ya vitu wanavyo. Hawakuanzia ile from nowhere tu wakatokea tu wakahitaji wakapata vitu fulani. Lazima pia wewe unahitaji kitu fulani, uongee na watu na watu mwenye kuweza kusupport eza wewe yoyote yule wa hapa Tanzania au mbali, unaona bana, ambaye anaweza kuelewa na akakusupport. So sisi tulimpata Kaimu Ali, ndio maana akatushutia hata video ambazo zimetufikisha paka kwenye tuzo za Tanzania Music Award.
Sawa sawa.
Ambaye ni mtu from far, katoka Washington DC, Marekani.
Kakubali harakati.
Unaona, kakubali. Na mwanzo pia Pampe Juda alikuwa anajaribu pia kutusupport, lakini yeah, bado Pampe Juda harakati zinaendelea.
Harakati zinaendelea. Yes sir, yes sir.
Yeah.
Massive kabisa. Tupo na Binocular hapa pia
Yo,
Yeah.
ambaye
Zani, yo, Magnificence na limit pondiyadi
Yes sir.
ni
Yeah man.
bana.
Rasta by Soul ndugu yetu, si ndio hivyo?
By soul yenyewe, I really appreciate it bana yenyewe. Yeah man.
Mambo ni mazuri lakini ndugu yangu.
Tunamshukuru Jah na bless, everything is alright. Yeah, so everything is alright, brother. Yeah.
Umekaa na Ras Squad sana. Ule urasta mentality ya Rasta imekuingia vipi yani? Kwa sababu inaonekana uko deep kweli kweli ndugu yangu.
Man, yani nikikwambia kitu ambacho yenyewe kuhusiana na Rasta na Rasta Squad. Rasta it is a movement. Ni harakati za hapa na pale. Ni harakati za sisi watu weusi. Ni weusi lakini sio kwamba hizo ni harakati tumeweka kwamba ni utofauti ambayo wenyewe kwamba kuna wenyewe white ambao amna.
Yaani hamna maubaguzi yani.
So we deal with it. You know what I'm saying? So Binocular, mi pia ni artist na nimedu vitu vingi.
Yeah.
Yeah, so but for these times niko na Rasco hapa hivi. I really appreciate kitu ambao anafanya. Yeah, ni kitu kubwa sana yenyewe, maana yake sasa yenyewe paka Damage Music. Ni mbaya tu yenyewe.
Ni mbaya.
Yeah.
Anajua.
Umeona bwana. Kwa hiyo
Mpaka ameenda mpaka anajua nini? Yaani ni mpaka sasa yaani kafanya na lebo kubwa sana. Damage Music.
Yeah.
Yeah, bro. Damage Music ndo nikikwambia kama wako kina Tommy Lee.
Tommy Lee Sparta.
Yes, Spartans. Yeah. Hao jamaa ndio wamefanya kwenye hiyo lebo bana.
Bwana.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo Watanzania inabidi wa appreciate kitu ambacho wanakifanya Ras Squad.
Sure, yani ni kitu kikubwa sana yani.
Yeah.
Lakini kwa Mtanzania ambaye haujui muziki deeply vile hawezi akamuelewa hata Tommy Lee ni nani.
Yeah. I say ni kweli.
Yeah.
Lakini tunajua ukubwa wa Tommy Lee Jamaica.
Yeah, sure.
Tunajua ukubwa wake kwa sababu licha ya kwamba alikuwa gerezani bado alikuwa na uwezo wa kutrend mtaani, mambo yakawa
Na yeah. Yeah.
Yeah, bana.
makubwa zaidi unajua.
Yeah.
Sasa hivi
Yeah.
Yeah.
yuko uraiani.
Yeah.
Tutarajie mengi makubwa kama collab za Jamaica, unasemaje ndugu yangu?
I say kaka ni mengi sana, sio Jamaica tu, kwa sababu yule brother yetu Kae Mwali tunamrespect sana kutokana pia kuna vitu ambavyo ametusababishia ambavyo vilikuwa ni vigumu, pia tumeweza kufanya makolabo pia baadhi na kina JCB, pia kufanya kolabo na mtu kama JCB wa Watengwa pia haikuwa simple.
Hata Maxi yenyewe.
Hata Majizi.
Mabraza sana wakubwa.
Kwa Majizi hajahusika sana. Majizi ni mtu sisi ni mbongo mwenzetu, tunamiti naye kwa ile kikushi zaidi.
Caribbean Experience. Experience.